Popote ulipo ujambo na karibu kwenye taarifa za Sayare awamu ya saa 6. Jina langu ni Hagai Wanguche. Kwanza tupate muhtasari wa taarifa zetu mchana wa leo. Rais William Ruto atia sahihi mswada tata wa fedha baada ya kupitishwa bungeni. Mrengo wa Azimio kuandaa mkutano katika uwanja wa Kamkunji. Kwingineko ni kwamba gavana wa kaunti ya Siaya William Oduol aponea kutimuliwa. Habari kamili. Naibu gavana wa kaunti ya Siaya William Oduol aponea kutimuliwa kwenye wadhifa wake baada ya maseneta kupiga kura ya yeye kusalia. Mwanahabari wetu Collins Imito ana taarifa zaidi.
William Oduol ataendelea kuhudumu kama naibu wa gavana wa kaunti ya Siaya baada ya maseneta 27 kupiga kura kutoka kwenye ndimi ya wawakilishi wadi kutoka kaunti hiyo. Maseneta waliomtetea kwa kupiga kura walisema alikuwa anawindwa tu kwa sababu ya kutetea mali ya wananchi. Oduol, ambaye kesi yake ilifikishwa seneti wiki jana kwa tuhuma za matumizi mabaya ya ofisi, amekuwa na wakati mgumu Siaya baada ya uhusiano wake na gavana James Orengo kudorora zaidi. Mjadala dhidi yake na maseneta ukionekana kuchukua mkondo wa kisiasa. Kamati maalum ya seneti ilipendekeza Oduol kutolewa, hali iliyozua mjadala mkali seneti, baadhi ya maseneta wakisema kuwa kumtimua kwa sababu ya kufichua ufisadi Siaya itawafanya wengi walio na nia ya kufichua ufisadi kujitokeza. Nikiripotia Radio Sayari kutoka kaunti ya Siaya, langu jina ni Collins Imito.
Shukran sana mwenzangu Imito kwa taarifa hiyo kutoka maeneo ya Siaya. Kwingineko ni kwamba tarehe 7 mwezi wa 7 imetengwa kama siku ya kukiadhimisha Kiswahili duniani. Mwanahabari wetu Nixon Njau ana taarifa zaidi.
Huku ulimwengu wa Kiswahili ukijitayarisha kuadhimisha siku ya Kiswahili tarehe 7 mwezi ujao, washikadau mbalimbali wamejitokeza kujiandaa kuadhimisha siku hiyo katika ukumbi wa Bomas. Kauli mbiu ya mwaka huu ukiwa kuendeleza lugha ya ashirafu ya Kiswahili kupitia mfumo wa kidijitali. Wanahabari, waandishi na walimu wanaokienzi lugha ya Kiswahili wanatarajiwa kufurika katika ukumbi wa Bomas, ambapo baadhi yao watatuzwa kwa juhudi ambazo wameweka katika kukiendeleza lugha ya Kiswahili. Haya yanajiri ambapo lugha ya Kiswahili kimepata upinzani mkubwa kutoka kwa lugha zingine kama vile lugha ya Kimombo na Sheng. Hata hivyo, lugha ya Kiswahili kinafaa kukuzwa na kuendelezwa na jamii. Nikiripotia Sayare Radio, mimi ni Nixon Njau.
Shukran sana Nixon Njau kwa taarifa hiyo nzuri kutoka maeneo ya Wasta. Kufikia hapo ndipo tunahitimisha taarifa zetu awamu ya saa 6. Jina langu ni Hagai Wanguche. Kwaheri.